Waswahili husema tenda wema nenda zako. Na katika taarifa nyingine ni kwamba masaibu ya viwanda vya miwa bado vinazidi kuibua hisia mseto baada ya wizi na ukosefu wa miwa katika viwanda cha Nzoia kuchangia kutolipwa kwa wafanyikazi na wakulima kwa muda wa miezi mitatu. Haya yanajiri baada ya msimamizi wa kiwanda cha Nzoia McDonald Wamwacho kutishia kugoma. Wakulima wa miwa katika kaunti ya Bungoma wametakiwa kuungana kwa juhudi za kutaka kutoa umiliki wa kiwanda cha sukari cha Nzoia ili kuwawezesha kunufaika na kiwanda hicho. Akizungumza kwenye mkutano wa wakulima wa miwa eneo la Bukembe, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya sukari nchini Saul Busolo anahoji kuwa kiwanda hicho kwa sasa kina changamoto nyingi na wakulima wanatakiwa umilikaji ili kuwawezesha kujisimamia vyema. Ameongeza kuwa wakulima pia wanastahili kuruhusiwa kuuza miwa yao katika kampuni itakayowalipa kwa muda unaofaa, wakisema wengi wanategemea zao hilo pakubwa. Kauli hiyo imeungwa mkono na Charles Atiang aliyesema wamejitolea kuanzilisha maswala yanayoathiri wakulima wa miwa, akisema ni swala linalozidi kuathiri viwanda vya sukari humu nchini.
Wamekaana wata wakakawana mashamba wakafika hapa ndibisi hapa yetu. Sisi tumenyamaza, hatusemangi kitu. But sisi hatutakubali hiyo. Lakini sisi hapa tunataka tu wakulipe miwa, watengeneze factory yetu. Si hao walileta hii factory.
Na kwa hiyo taarifa tunachukua muda mfupi wa mapumziko. Naomba usiondoke, tutarejea na taarifa nyinginezo.